إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلوات الله ربي وسلامه عليه. يقول سبحانه وتعالى: من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. ويقول صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيده لا يسمع بي أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار. اللهم أعذنا من عذاب النار. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, na wakaribisheni kwenye kipindi chetu kinachozungumza wakati ni muhimu sana, au umuhimu wa wakati na umuhimu wa afya njema. Ndugu zangu katika imani, mwanadamu kila anapokuwa ni mwenye kuambatana na vitu viwili kwa wakati mmoja, na wanawachuoni wanatuambia inna ahamma ma yamlikuhu al-insan au inna ahamma ma yamlikuhu al-abdun huwa al-waqt. Hakika kitu muhimu na bora kabisa ndugu zangu katika imani anachokimiliki mwanadamu ndugu zangu katika imani basi ni wakati. Kitu bora kabisa ni wakati. Hiki ni kitu bora ndugu zangu katika imani, na afya yake njema ni vitu ambavyo vinakwenda pamoja ndugu zangu katika imani, ambacho ukipoteza kimoja ni hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Huu ndio kweli. Na hata hivyo wanachuoni wametuambia innal muslima sadiq, hakika muislamu wa kweli kabisa, walladhi yuiddu likulli shay'in uddatahu, ni yule ambaye anaandaa kukiandalia kila kitu maandalizi yake kwa wakati wake. Wayasabu likulli amrin isabahu, na kila jambo analiweka kwa utaratibu wake. Wayalam tamama alilm, na anajua kujua kwa dhati kabisa, annahu muhasabun ala hadha alwaqtin, kwamba yeye atahesabiwa mbele ya Allah tabaraka wa taala kwa huu wakati anaotumia ovyo na afya yake njema. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni tuambia innal muslima sadiq, hakika muislamu wa kweli, huwa alladhi yuiddu likulli shay'in uddatahu, ni yule ambaye anaandaa kuandaa vizuri kukiandalia kila kitu maandalizi yake. Wayasabu likulli amrin isaba, na kila jambo analiweka kwa wakati wake vizuri na utaratibu wake. Wayalam, na anajua tamamul ilm, kujua sawasawa, annahu muhasabun ala hadha alwaqt, kwamba yeye huu wakati atahesabiwa mbele ya Allah. Ndugu zangu katika imani, illa kanat lahu au alayhi, ima wakati utakuwa yeye ameutumia au ni hasara kwake yeye. Ndugu zangu katika imani, na hadithi nyingi tumelizungumza Bwana Mtume pale aliposema la tazulu kadama abdi kadama ibni adama yawma alqiyaman min indi rabbih hatta yusala an khamsin, hautaondoka mguu wa mwanadamu mbele ya Allah tabaraka wa taala mpaka aulizwe mambo matano. Mmoja ya hayo ni umri wake, an umrihi fima afnah wa an shababihi fima ablah, Umri wake ameumalizaje, ambao ndio wakati huo. Ndugu zangu katika amani, al-umru huwa alwaqtu walwaqtu huwa umru al-insan, wakati ndio umri wa mwanadamu. Ataulizwa na ujana wake ameumalizaje, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo hapa, ndugu zangu katika imani, lazima tuangalie ulimwengu usije ukatuwadaa, na ni hatari ndugu zangu katika imani, kwa sababu mwanadamu kwa afya njema aliyopewa ni Allah, na wakati aliyopewa basi yeye anautumia vibaya, anautumia kinyume cha maelekezo ya Allah, anautumia kinyume cha utaratibu unaomridhisha Allah. Na hili ni kosa ndugu zangu katika imani, kwa sababu kuna wakati ghafla mara moja tu unaweza ukaondoka ulimwenguni ukenda kwa Allah, hali ya kuwa wewe tayari umeshautumia wakati wako vibaya, umeshaitumia afya yako njema vibaya. Itakuwa ni hasara mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, kama anavyoeleza kwenye Qur'ani, Allah anatuambia kwenye Suratun Namli, ndugu yangu katika imani, man jaa bil hasanati falahu khairun minha, atakayekuja na mazuri mbele ya Allah basi yeye ataipata kheri ambayo ni pepo. Na hakuna mwenye kuja kwa mazuri mbele ya Allah ni aliyetumia afya yake njema na wakati wake kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa hum min faza'in yaumaidhin aminun, na wao na fadhaa ya siku hiyo itakuwa ni wenye kusalimika. Waman jaa bisayiatin, na atakayekuja na maovu ni yule aliyetumia afya njema, ni aliyetumia wakati wake vibaya. Ndugu zangu katika imani, atakayekuja na maovu ni yule aliyetumia wakati wake vibaya, aliyetumia afya yake njema vibaya. Waman jaa bisayiatin, na atakayekuja na maovu, fakubbat ujuhuhum finnar, ataingizwa motoni kiusouso. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, ataambiwa leo hutolipwa ila yale ambayo uliyokuwa ukiyafanya ulimwenguni kwa kutumia wakati wako vibaya, afya yako njema vibaya. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, wanawachuoni wametuwekea wazo, wanatuambia inna ahamma ma yamlikuhu al-abd, hakika kitu muhimu na kitu bora anachokimiliki mwanadamu huwa alwaqtun, ni wakati wake. Falaqilun, na mtu mwenye akili nzuri, walladhi ya'risu ala an yushghilahu fima yanfa'uhu, ni yule mwenye akili hasa, ni yule mwenye kuutumia wakati wake na ukamshughulisha, akaushughulisha wakati huo kwa yale yanayoleta manufaa kwenye nafsi yake. Ndugu zangu, fi dunya wal akhirah, akawa ni mwenye kupata manufaa ulimwenguni na kesho akhira. Walihadha jaa at-tanbih alayhi minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa hili imekuja tambihi, uzindushi kwa wanadamu kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wengi katika watu ni wenye kupata hasara au hawazipi kipaumbele, asiatu wal baraa, afya njema na wakati ambao mwanadamu yeye hana kazi. Ndugu zangu, hawapi kipaumbele kuona kwamba hii afya njema niliyopewa ni Allah, niitumie kwenye maridhaa ya Allah, niisome Qur'ani, kwa sababu kuisoma Qur'ani ni moja ya kuitumia afya njema na wakati wako kwenye yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Kwani kwenye kuisoma Qur'ani kuna kitu bora. Kwani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja ya aya iliyoshuka aliambiwaje? Wa an atlu wal Qur'an, na niisome Qur'ani, faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi, mwenye kuongoka kwa kuisoma Qur'ani basi ameiongoza nafsi yake. Waman dhalla, na mwenye kupotea, faqul innama ana minal mundhirin, mwambie kwamba mimi Muhammad ni mwonyaji. Na huyu ambaye manihtada fa innama yahtadi li nafsi, mwenye kuongoka ameiongoza nafsi yake, ni kwamba istakhdama sihhatahu wa faraghahu fi ta'ati llahi, ameitumia afya yake njema na wakati wake faragha kwa kumtii Allah tabaraka wa taala, bimtithali awamirihi wajtinabi nawahi, kwa kufuata amri ya Allah tabaraka wa taala na kujiepusha na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Ama huyu ambaye wa man dhalla, na mwenye kupotea, faqul innama ana minal mundhirin, mwambie Muhammad mimi ni mwonyaji tu, Lakini Allah anasemaje? Waqulil hamdulillah, sema sifa njema ni za Allah. Sayurikum ayatihi fata'rifunaha, Allah yeye atawaletea dalili zake mbalimbali, mtamjua tu. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, lakini akuwa Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusahau kwa tunayoyafanya yote, kutumia wakati wetu vibaya, kutumia afya njema vibaya, kutumia wakati wetu vibaya. Allah anajua yote. Wama rabbuka bighafilin amma ta'malun, hakuwa Allah ni mwenye kusahau kabisa kwa yote tunayofanya, ima kutumia wakati wetu vizuri au afya njema vizuri, au kutumia afya njema vibaya, au wakati kutumia vibaya. Ndugu zangu wa imani, hili lazima tulijue ndugu zangu wa imani. Na kwa kufanya hivi ndiyo itakuwa sisi tukifuata maamrisho ya Allah, tukazikataza nafsi zetu, basi itakuwa sisi moja kwa moja na maovu, itakuwa sisi ni maghbutun, ni wenye kufaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama tukitumia vibaya, tumeingia ni maghbunun, kwa sababu almaghbunun wa man istakhdama sihatahu wa faraghahu fi ma'siyati llah, ni mwenye kutumia afya yake njema na wakati wake vibaya kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, hii ndiyo ambayo mada yetu iliyo hewani. Watazamaji wa Africa TV, ni lazima mwanadamu afikie wakati apate hofu na Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu katika imani, kwa sababu ndugu zangu katika imani, kiukweli kabisa ndugu zangu katika imani, yurshidu Rasul sallallahu alaihi wasallam fi hadha alhadith, bwana Mtume anaongoza na kuwekea wazi umma wake kwenye hadithi hii, ila anna alfaragha, kwa sababu wakati faragha maghnamun wa maksabun, ni faida na ni machumi makubwa sana ndugu zangu katika imani, faida kubwa na ni machumi makubwa sana. Walakin la ya'rifu qadra hadhihi alghanima, lakini hawezi kujua thamani ya ghanima hii illa man arafa ghayatahu fil wujud, ila mwenye kujua mwisho kabisa wa jambo hili katika kupatikana kwake, ndugu zangu katika imani. Wallahi thumma wallah. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, watazamaji wa Africa TV, tunatakiwa turudi kwa Allah tabaraka wa taala, na hakuna mwanadamu ambaye yeye anaweza kuishi milele, hakuna. Na mwanadamu yeye kila atakavyokuwa ni lazima atakuwa yeye mambo mawili haya yatamgusa, wakati kuutumia vibaya au wakati kuutumia vizuri, au wakati kuutumia vizuri au kuutumia vibaya, au afya njema kuitumia vizuri au kuitumia vibaya, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo ni wewe na mimi kupata marejeo ya haraka kabla wakati haujatupita, kwa sababu Bwana Mtume anatuambia alkayisun man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mtu mwenye akili iliyokamilika ni yule ambaye anaiingiza nafsi yake ndani ya mizani akayafanya yale ambayo yatamsaidia baada ya kuondoka ulimwenguni. Ndugu watazamaji wa Africa TV, tunapata mapumziko kidogo, kwa muda kidogo tutaendelea na kipindi chetu, msiwe mbali na TV, na Africa TV. Alhamdulillah wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad ibn Abdullah alqa'il ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas asiyatu wal faragh. Watazamaji wa Africa TV, baada ya kupata mapumziko kidogo, tunaendelea na kipindi chetu kilichokuwa hewani ambacho ni umuhimu wa wakati. Ndugu zangu katika imani, wanachuoni wanatuambia kwamba asiyatu wal faragh maghnamun wa maksab, afya njema na wakati ni machumi makubwa na ni mali yenye thamani kubwa kabisa ndugu zangu. Walakin la ya'rifu qadra hadhihi ghanima, lakini ghanima hii hapana anayejua thamani yake illa man arafa ghayatahu fil wujud, ila atakayejua mwisho wake katika kupatikana. Ndugu zangu wa imani, hii ndio ilivyo.
Wa ahsanu taamul ma'al waqti wal istifadati, wa ahsanu taamul ma'al waqti wal istifadati minhu, wewe fanya vizuri kutaamal na wakati, kwenda na wakati na kupata faida ni kitu bora. Walaalla mimma yuafizu ala darurati alistifadati min alwaqti hirsu almuslim an yakuna min alqi. Ni wachache sana ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo tunakuwa tunapata ndugu zangu katika imani, anna man yastafidu min alwaqti humul qillatu min annas, wanaochukua faida kwa wakati ni wachache sana katika watu ndugu zangu katika imani. Wa illa falkathirun maghbunun wa khasirun fi hadhihi ni'ma, lakini kweli kabisa tunaona wengi ni wale ambao wanaumaliza kwenye maasiya, ni wenye kupata hasara bisababi tafritihi fi waktihi, mtu kwa sababu ya kufanya vibaya kwa wakati wake, kwa sababu ya sheitani, kwa sababu ya kuupenda ulimwengu. Na Allah tabaraka wa taala anatuambia, man kana yuridu alajilata aljalna lahu fiha ma nashau liman nurid, mtu ambaye hamu yake kwa matendo yake anataka ulimwengu tu, aljalna lahu fiha ma nasha, tutamfanyia haraka sisi hapa ulimwenguni kile tunachokitaka. Ajalna lahu fiha ma nasha'un liman nurid thumma ja'alna lahu jahannaman, kisha siku ya kiyama itakuwa hana tena fungu, tutampa moto huyu. Ja'alna lahu yaslaha madhmuman madhuran, atakauingia hali ya kuwa dhalili, hali ya kuwa mbali na rehema za Allah tabaraka wa taala. Waman arada al-akhirah, na mwenye kutaka kwa matendo yake ikawa ni mwenye kuhangaika kwa ajili ya akhira, wasaa laha sa'yaha, na akawa ni mwenye kuhangaika kwa matendo hayo kuitafuta akhira, wa huwa mu'minun, hali ya kuwa ni mwenye imani iliyokamilika, faulaika kana sa'yuhum mashkuran. Hayo mahangaiko hayo na kulazimiana huko na matendo yake mazuri, basi hayo huko ndio kwenye kushukuriwa ndugu zangu katika imani, ambako Allah ameamrisha kuumaliza wakati wako, kuimaliza afya njema yako na hayo ambayo ni yenye kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ni lazima mwanadamu afikie wakati kuwa, ndugu zangu katika imani, yeye ni mwenye kuingiza nafsi yake kwenye mizani, kwani wanawachuoni wanatuambia moja kwa moja, kuna kaida wanatuambia ndugu zangu katika imani, wakad yakunu linsanu sa'ian wala yakunu mutafarrighan. Mwanadamu kuna wakati anaweza kuwa ana afya njema, ni mzima kabisa, lakini hana nafasi. Hii ipo ndugu zangu katika imani, huo ndio ukweli kabisa kabisa. Linshighalihi bimaashihi, kwa sababu ya kushughulishwa yeye na maisha yake tu. Wakad yakunu mustaghniyan, na anaweza kuwa mwanadamu wakati mwingine yeye ni tajiri, ana uwezo, wala yakunu saian, lakini yeye hana afya njema, ni mgonjwa. Ndugu zangu katika imani, fa idha ijtamaa as-si'atu wal faragh, ama itakapokusanyika afya njema na wakati ikawa upo pamoja, wa ghalaba alaihi alkasalu an ta'ati llah, na ikawa uvivu ndio umeshinda, ukawa uko juu na kutokutekeleza ibada ya Allah, fahuwa almaghbunun, huyu ndiyo ambaye amepata hasara. Ni maana man istakhdama si'atahu wa faraghahu fi ma'siyati llah, ametumia wakati wake faragha na afya yake njema kwa ajili ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Na huyu ndio aliposema ndugu zangu, waman jaa bisayiatin fakubbat wujuhuhum fi nnar hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun, na mwenye kuja na maovu mbele ya Allah tabaraka wa taala ataingizwa motoni kiusouso, na ataambiwa leo hulipwi ila yale ambayo ulikuwa wewe ukiyafanya. Ndugu yangu katika imani, ni muhimu sana mwanadamu kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, kwani kurudi mwanadamu kwa Allah tabaraka wa taala ni jambo bora, na mwanadamu yeye kuweka vizuri wakati wake ni kitu ambacho ni bora, ili achukue faida kwa wakati wake, ili afya yake njema ichukulie faida. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, ala adullukum bi khairi a'malikum, hivi siwajulishi bora matendo yenu, wa azkaha inda malikikum, na yaliyokuwa matakatifu mbele ya bwana wenu, wa khairul lakum, na ni bora kwenu nyinyi, Min infaki dhahabin, kuliko kutoa fedha na dhahabu katika njia ya Allah. Wa khairun lakum, nani bora zaidi, min an talqau aduwakum, kuliko kukutana na adui wenu, fatadribu a'nakakum, akawapiga nyinyi au akawaueni, watadribu a'nakahum, na nyinyi mkawaua. Ndugu zangu katika imani, hii ndio ilivyo. Kwa hiyo maswahaba walipoambiwa ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam walisema bala ya Rasulullah. Wakaona maswahaba kuna jambo zito ambalo litakuwa ni sababu ya kumaliza wakati wao na kumaliza afya zao njema juu ya jambo hilo, lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia dhikrullah, ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu yangu, wewe na mimi ambao Bwana Mtume yeye amezungumzia kuwaambia ala adullukum bi khairi a'malikum, hivyo siwajulishi bora matendo yenu, wa azkaha inda malikukum, na lenye utakatifu zaidi mbele ya Allah, wa khairul lakum, na ni bora kwenu nyinyi, min infaqi dhahabi wal fidda, kuliko kuitoa dhahabu na fedha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, mkawaua au wakawaua. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba dhikrullah, ni kumtaja Allah tabaraka wa taala. Sasa ndugu yangu, hivi kweli wewe na mimi tunashindwa kumaliza afya zetu njema, tunashindwa kumaliza wakati wetu kwa kumtaja Allah tabaraka wa taala kwa matamshi madogo tu ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuweka wazi akatuambia subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, ambayo wewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema matamshi haya ni bora kabisa kabisa, ndugu yangu katika imani, bali aliposema khafifatani fil lisani thaqilatani fil mizani habibatani ila arrahman. Haya ni mepesi kwenye ulimi, lakini yana uzito kwenye mizani siku ya Kiyama, na ni yenye kumpendeza Allah tabaraka wa taala, ambayo ni matamshi. Sasa ndugu yangu katika imani, ni ubora zaidi kumaliza wakati wako, ni ubora zaidi kuimaliza afya yako kwenye yale ambayo yanamridhisha Allah tabaraka wa taala. Lakini wakati kuumaliza na matendo ambayo sio, au kuumaliza wakati tu hivi hivi bila kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, ni mtihani mkubwa kabisa ndugu yangu katika imani. Ndugu yangu, nakunasihi pamoja na kuinasihi nafsi yangu mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni lazima tushikamane na afya njema na wakati, ndugu zangu katika imani, mbele ya Allah tabaraka wa taala kuutumia vizuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia ma suila Allahu shay'an ahabba ilayhi shay'un ahabba ilayhi min al-afiya, hakuomba Allah kitu ambacho ni bora zaidi kwake yeye kuliko afya njema. Na afya njema umepewa wewe. Kwa hiyo afya njema kwa nini usiitumie vizuri? Afya njema kwa nini usiitumie kwenye maridhaa ya Allah? Afya njema usiitumie kwa nini kuisoma Qur'ani, ambayo Qur'ani yenyewe Bwana Mtume anatuambia man qaraa arfa min kitabillah, mwenye kuisoma arfu moja katika kitabu cha Allah tabaraka wa taala, falahu bihi asana, anapata zuri, wal asanatu bi ashri amthaliha, moja zuri kwa 10 Allah anakulipa. Ndugu yangu katika imani, wakati unakupita hivi hivi, wakati unaotumia hivi hivi, wala hujali, siku inapita hukusoma Qur'ani, hukumtaja Allah, hukuswali. Inna lillah. Wanachuona anatuambia innal ayyama allati tamurru alaik, hakika siku ambazo zinapita au zinakupita wewe, la taudu ila yaumil qiyama, hazirudi tena hizi mpaka kiyama kitafika tena. Ndugu yangu katika imani, wala tandam wala tajidu alaman fi nafsika, wala wewe hujuti wala upati maumivu kwenye nafsi yako, bimururi alayam, kwa kupita siku, wa anta la tastafid minhu, na wewe hupati faida kwa siku hiyo hata moja mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu katika imani, siku hiyo utakuwa ni mwenye kupata hasara. Ya laitani qaddamtu li ayati, laiti mimi ningeutangulizia uhai wangu mimi matendo mazuri. Lakini wapi ndugu yangu katika imani, achana na ulimwengu, achana na sheitani ndugu yangu katika imani. Allah ametuambia wa innahum la yasuddunahum anis sabil, shaitani atawapoteza wengi na njia ya haki.
Wa hum yasabuna annahum muhtadun, na aliyekuwa wao wanadhania kwamba wao wako kwenye mazuri, wameongoka. Ndugu yangu katika imani ulioghafilika na wakati, wakati ni kitu muhimu na afya njema ni kitu muhimu ambacho thamani yake haipatikani wala hainunuliki. Ndugu zangu katika imani, hii ndio kweli tumezungumza kwamba asiatu wal faraghu ra'su mali almu'min, sia, afya njema na wakati, hii ni rasilimali ya Muislamu, rasilimali ya mu'min. Yeah? Yajibu alaihi an yastakhdimahu, ni wajibu juu yake kuitumia kwa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala yeye ametuelekeza. Na pia vile vile Bwana Mtume ametoa nasaa kubwa sana kwenye hilo, ndugu zangu katika imani, pale akasema wa in kana muafan fi jasadihi indahu qutu yaumihi, ikiwa yeye ana afya njema au ikiwa anamiliki chakula cha siku ile, fakaannama hizat lahu dunia, ni sawa sawa na mtu ulimwengu umemkusanyikia kwake yeye. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, tunakukaribisha Africa TV kwa kuendelea na kupata vipindi mbalimbali vinavyokujia vya dini ya Uislamu. Kwa hiyo tumefika mwisho wa kipindi chetu na tutaonana kwenye kipindi kingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.